Dimba la Taifa. Hussein Nyika, mwenyekiti wa kamati ya usajili na mashindano, nimemuuliza kunani juu ya mustakabali wa maandalizi ya mchezo huo dhidi ya Rayon Sports ya Rwanda.
Maandalizi yanaenda vizuri baada ya mechi ya Mtibwa, kikosi kiko mazoezini kikijiandaa na mchezo huu ambao utafanyika tarehe 29 nchini Rwanda. Kwa kikosi chetu mpaka sasa hivi tuna majeruhi wawili ambao ni Shaibu Ninja na pamoja na Juma Abdul ambao walipata majeraha katika mechi ya Mtibwa. Wengine wote wako vizuri, wanaendelea mazoezi yao katika session mbili za asubuhi na jioni.
Na safari sasa ya kuwafuata hawa Rayon Sports ni lini?
Sisi tunategemea kuondoka siku ya Jumanne hapa alfajiri. Kutoka hapa kwenda Kigali Jumanne alfajiri, tukiwa tunatumia usafiri wa Rwandair. Kwa hiyo tutafika kule nafikiri kwenye saa 3, tutapumzika.
Na
Hiyo nitafanya mazoezi kama kawaida, tutasubiria siku ya mchezo ambayo ni siku ya Jumatano.
wakati mkiondoka Jumanne, wachezaji hawa wawili mtaenda nao ama mtategemea na hali yao ikoje?
Tutategemea na hali yao, lakini nafikiri watabaki wanaendelea na matibabu kwa maana kwamba kuimarisha kikosi, kwa sababu focus kubwa sasa hivi iko kwenye ligi. Ni kweli tumefanya makosa, tumeharibu mashindano ya kimataifa, lakini focus kubwa sasa hivi iko kwenye ligi. Kwa hiyo inabidi wakae chini ya madaktari ili waweze kupata relief mapema, kwa sababu tunategemea tukitoka Rwanda tunakuja kupambana na Mwadui ambayo itakuwa ni tarehe 2. Kwa hiyo tunawaacha ili waendelee na matibabu. Tukitoka Rwanda, kwa sababu tutarudi tena Dar es Salaam kuunganisha. Sasa tutapata majibu kutoka kwa daktari kama wanaendelea vizuri, na safari kwenda Shinyanga.
Mchezo dhidi ya Rayon Sports mnautazamaje?
Huu mchezo tunautizama kama michezo mingine yote iliyopita, kwa sababu hakuna mchezo ambao ni mdogo, na hatujakata tamaa kwa maana kwamba tumeharibu kwamba hatuwezi kwenda sehemu yoyote, lakini tunataka kuweka historia. Klabu ya Yanga unajua ni klabu ambayo inapenda ushindi. Kwa hiyo sisi tunaangalia michezo yote ambayo iko mbele yetu, lazima tushinde. Kwa hiyo pia mchezo wa Rayon Sports na tujizatiti kwa maana ya kushinda huo mchezo, kuipa heshima klabu yetu kama ilivyo ada.
Ni Hussein Nyika huyo akiteta nami juu ya mustakabali wa Young Africans kuwafuata Rayon Sports huko Rwanda. Anasema Yanga ni klabu kubwa, kwa hiyo pamoja na kuwa wamekwisha hawana nafasi ya kusonga mbele, lakini hawatokwenda kwa ajili ya kupoteza mchezo, wanakwenda kulinda heshima ya klabu ya Young Africans Sports Club Yanga.